Promover TV, a home of testimonies.
Sasa mtumishi, natamani kufahamu hapa, Injili haihubiriwi Somalia.
Yes.
Na tunafahamu ili mtu aokoke ni lazima asikie neno la Mungu. Kwako wewe ilikuwaje? Hebu tupitishe hapa. Ulisikiaje Injili mpaka ikakupa nafasi ya wewe kuokoka?
Mimi kwanza nilisikia kwa mtoto mdogo ambaye simjui mpaka leo. Watu wengi wananiuliza, nilikuwa nina drive naenda, niko na sufa. Nilikuwa ni tumejenga madrasa ambayo ina sufa, ina boarding, ni ya mutawasit. Mutawasit ni kama secondary school, ilikuwa yangu binafsi. So nikawa naelekea kwa ofisi, ndo nikakutana na mtoto mdogo ambaye aliniambia Yesu Kristo anakupenda. Mara yangu ya kwanza kusikia habari za Yesu, na nikamvunja mkono. Kwetu ni hivyo tu, watu wanauana kila wakati, but baadaye maono, baada ya maono Yesu akaanza kunitokea. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria ni kitu cha kawaida tu, lakini nikakuja kugundua mwezi wa Ramadhani akaja msikitini, nilikuwa na swali tahajjud. Baada ya swala tulisha tuna swala ya tarawih. Waislamu wanaelewa baada ya tarawih, wale wanapenda Mungu sana wanabaki kufanya tahajjud, ni kusujudu pale na kumlilia Mungu. Yesu akanitokea pale akaniambia, Adam Haji, innani uhibbuk, mimi nakupenda. Na hiyo kitu ikaja kama ndoto kila wakati, na ikaja kama maono, nikaanza kuona vile mbingu inakaa, kuzimu inakaa. Kuanzia 1997 hiyo, 1998 ilikuwa nishakata shauri kuokoka.
Adam Haji, unaposema Yesu alikutokea msikitini, pengine mtu anatamani kufahamu ulikuwa katika hali ya njozi ama hii kabisa really?
Hapana, nilikuwa na swali kabisa kuswali, na ni mwangaza ulinitokea.
Okay.
Yaani kuna vitu
Na ulibahatika kuona sura ya Yesu kabisa reality ama ulikuwa ni mwanga?
hapana, hapana, hapana. Yesu ameshanitokea mara mingi, kusema kweli sijaona uso wake. Ni mwangaza mkubwa, lakini Yesu akikutokea utajua tu Yesu ametokea.
Okay. Na alijitambulisha yeye ni Yesu.
Yaani akutokea, yes. Nikiwa mchanga alijitambulisha kwa sababu nilikuwa simjui, na akajitambulisha na akaniongoza hata katika kusoma Qur'an.
Okay.
Baadaye nikakuja kujua kuna vitu ukiwa mchanga hujui, lakini ukishakomaa unasikia.
Yeah, of course.
Wakati ile nilikuwa natoa ushuhuda, ilikuwa sielewi kama ni Roho Mtakatifu, nasema tu ni mimi nilisoma, ni mimi. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza specific pages za kusoma, kina Suratul Maryam, Suratul Al-Imran, zile sura ambazo zinaongea kuhusu Yesu Kristo. Nikawa nazitafakari, napata revelation zaidi. Kuna siku Yesu alishanitokea kwa nyumba imefunguka, nyumba yangu imefunguka na Yesu akatokea, na alikuja akiwa amebeba msalaba na akaweka karibu na mimi, na mashahidi ndugu zangu mpaka leo wanashuhudia, kwa sababu hawakuona msalaba, lakini walisikia, waliona harufu ya, walisikia harufu ya damu.
Kule Somalia.
Wajua harufu ya damu unaisikia kabisa. Kwa hivyo mimi naona msalaba, wao hawaoni, lakini harufu ya damu walikuwa wanasikia kabisa. Wasema hii nyumba inanuka damu. Hapo ndo nilikuja kujua kwamba damu ya Yesu Kristo haijakauka mpaka leo, iko mbichi, inaokoa, inakomboa, inafanya kila kitu.
Kwa udhihirisho huo kwa uchache, mtazamaji, ukitamani kuyafahamu zaidi haya juu ya ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, nafikiri unaweza ukafuatilia kwenye channel yetu pia. Mtumishi wa Mungu ameelezea mengi zaidi.
Yes.
Sasa kwa udhihirisho huo ambao umeuona kwa Yesu, natamani umtie moyo huyu ambaye anatufuatilia sasa hivi na yuko Dar es Salaam anatusikiliza sasa hivi na anatufuatilia. Mweleze juu ya Big November hii.
Yes, kwanza mna bahati. Wacha mimi nikwambia kwamba Tanzania wako na bahati sana namna ambayo mnapata elimu. Unajua Biblia inaongea sana kuhusu elimu. Kitu kimoja ambacho kinaongea sana ni kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tunafata sana. Maarifa imeingia. Kule kwetu tuna matatizo kusoma Biblia siku hizi tunaandika kwa nguo. Tunaandika kwa sababu Biblia hairuhusiwi. Tunachukua nguo tunaandika, ndio tunavukisha wale wengine wasome. Yaani nguo kama hii yako, unavaa t-shirt nyeupe ndani imeandikwa Biblia. Sisi ndio tuandika na mkono wetu kama kitabu cha Mathayo. Unavaa hii juu ndio upite mpakani. Otherwise huwezi pitisha Biblia. Simu wameshagundua huwezi pitisha. Unaona, tuna matatizo mengi mpaka elimu itufikie. Tunang'ang'ana kule markazi ukienda, watu wengi wamekuja kunitembelea. Markazi ni senta yetu. Utakuta watu wamekatwa mikono, watu hawana macho, watu wamekatwa masikio, watu wamekatwa maziwa kwa sababu ya Injili. Na ni ushuhuda ndefu watu wanajua. Lakini bado tunatafuta elimu. Tanzania elimu imefika. Hasa hii Big November inaongea kuhusu subject ambayo Wakristo hawaipendi sana. Inaitwa utakatifu. Wacha tu niweke hiyo. Hawaipendi sana. Wacha niseme hii. Unaona Waislamu Ukitaka waje kwa mkutano, waambie njoni niwafundishe kumtafuta Mungu.
Yes.
Waislamu watajaa. Njoni niwafundishe kuabudu Mungu, watajaa. Njoni niwafundishe kumtumikia Mungu, watajaa. Wakristo ukitaka wajae, waambie vipofu wataona, bila hivyo hawaji. Lakini the biggest subject Mkristo anahitaji ni kumjua Mungu wake.
Yes.
Danieli anasemaje? Wale wamjuao Mungu wao watafanya mlipuko. Unaelewa sasa? Wale wamjuao. Na utamjuaje? Kwa kujifundisha masomo kama ya utakatifu.
Yes.
Kujifundisha masomo kama hizi ndio utamjua Mungu wako. Na nitakwambia kuna pahali Zaburi inaongea fumbo kubwa sana. Inasema ati Mungu akawaonyesha wana wa Israeli nguvu zake.
Ndio.
Power, power, power. Lakini Musa njia zake. Hakumuonyesha Musa. Na Mungu akikuonyesha njia amekuamini. Na hii utakatifu ndo njia yake. Big November is about changing things, changing your life to holiness. Si kuokoka. Kuokoka ni kwenda mbinguni. Kuna kuishi maisha matakatifu. Ndio Big November.
Okay. Amen, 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 amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.